Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Nour Almustafa, tunakukaribisheni katika kipindi chetu cha Huyu Ndiye Mtume Wetu. Kipindi chetu cha leo tutazungumzia moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalbuhu alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye ni mbora wa viumbe, hivyo basi na moyo wake ni moyo uliokuwa bora katika nyoyo za viumbe wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam, moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua na akaujalia ndiyo chombo ambacho kakichagua iwe ni chenye kushushiwa wahi. Kwa hivyo moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unatofautiana na nyoyo za viumbe wengine kwa sababu ndiyo chombo pekee ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akakiumba na kukijalia kiwe kina uwezo wa kupokea ule wahi ambao ni Qur'an tukufu kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi moyo wake ni moyo uliokuwa safi, hauna hasad, hauna chuki, hauna kinyongo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujielezea mwenyewe katika baadhi ya riwaya zilizokuja kwamba ilikuwa moyo wake haulali bali yanalala macho yake. Na ili Mtume sallallahu alaihi wasallam tumfuate na tuwe ni kigezo chetu kwake, basi na sisi nyoyo zetu tujitahidini ziwe kama ulivyokuwa moyo wake sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa hatuwezi kufikia kama ulivyokuwa moyo wake, lakini tunaweza tukajifananisha naye na tukapata zile baraka zake. Tujitahidi tunapolala yawe yanalala macho yetu tu, bali moyo wetu usiwe umelala, bali moyo uwe unaendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbuka akhira na kufikiria katika yale mambo ambayo yataisaidia jamii na umma wa Kiislamu hapa duniani na huko akhira. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri katika kumpenda na kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.